Mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Shibuli amefumaniwa na umati mkubwa wa watu baada ya kugundulika kuwa aliyaweka mayai mawili kwenye jeneza la marehemu na kusababisha ibada ya mazishi kusimamishwa.
Hata mimi nimeshangaa kwa roho yangu ni nini, lakini ni ila ya uchawi. Ni kama ametumwa kufanya kitu ambacho amefanyia mama yangu.
Ilikuwa ni ibada ya mazishi ya marehemu Jane Mguu, mfanyabiashara mashuhuri aliyetambulika na wengi kwa jina la utani Raila, iliyokuwa inaendelea katika kijiji cha Ishahulo, Mumias Mashariki.
Tuangalie kila mahali kama kuna kitu kimewekwa.
Wamekuwa chini watu wa Shibuli wamekuwa.
Aidha, hali ya utulivu ilikatizwa mara moja pale ambapo familia yake marehemu iliona mayai mawili kwenye jeneza la marehemu, jambo lililostaajabisha wengi.
Saa tukashtukia msichana wake wa mtoto wake mkubwa anakuja ananiuliza, "Mama, hii ni nini?" Kugeuka kuangalia kwa jeneza tukaona mayai mbili.
Wameweka mayai mbili na hatukuwa tumejua, ndio dada yetu akaiona hiyo mayai ndio akaanza kuitangaza.
Kwa hii miaka mingi nimekaa kwa hii dunia, sijawahi kuona kitendo kama hiki ambacho kimetendeka hapa.
Kulingana na walioshuhudia tukio hilo ni kwamba Benson Mumia Watende ambaye ni shemeji ya marehemu aliwasili wakati ambapo ibada ya mazishi ilikuwa inaendelea na kuelekea moja kwa moja hadi kwenye jeneza ili kutoa heshima zake za mwisho. Ila alipoondoka, mayai hayo mawili yalikuwepo ndani ya jeneza karibu na kichwa cha marehemu.
Mimi nimekuwa nikipita hapa sababu mimi na patrol kila mahali, na nilipopita hapa nikawa naangalia hii picha nikaona mayai mawili hapa. Sasa nikashindwa, na haya mayai yana nini? Sababu sisi ni watu tunamcha Mungu.
Ndio mzee mmoja alikuwa amesimama kando akajitokeza akasema ni mimi nimeweka. Tukamuuliza ni nini, sababu ni nini? Ati nimeleta sadaka. Ni kwa nini umeleta sadaka mpaka kwa sanduku? Hapo ikawa na kelele, ikawa achukuliwe aende aeleze ni kwa nini ameleta ama ni nani amemtuma.
Ni kisa kilichovutia wengi waombolezaji walioanza kumpiga mzee huyo kwa hamaki na kumtaka yeye kuweka bayana nia ya kuyaweka mayai hayo ndani ya jeneza, jambo lililomlazimu askofu wa kanisa la Faith Believers kuisitisha ibada kwa takriban nusu saa na mzee huyo kutoroshwa. Familia marehemu ikiongozwa na kijana wake Wycliffe Ambwere na mkewe Lilian Asena sasa wanaitaka serikali pamoja na ukoo kuingilia kati ili kubaini mbona mmoja wa jamii hiyo alitekeleza kitendo hicho.
Naomba serikali ichukulie mkondo wa hatua kupunish mwenye anaweza fanya kitu kama hiyo hata mahali pengine popote pale.
Lakini kama ni mkono wa mwanadamu, Mungu mwenyewe awe ndiye atahukumu. Lakini kile tunaomba serikali ichukue hatua.
Ni jambo ambalo wengi wamesema linastahili kujadiliwa na wazee wa jamii hiyo ili kubaini chanzo cha mzee huyo kuweka mayai hayo kwenye jeneza la marehemu na kuchukuliwa hatua kitamaduni. Faith Kaulu, Mwale wa Kirk.